Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Mtandao wa Watetezi wa Haki za Binadamu nchini Tanzania THRDC umeendesha mafunzo ya siku 2 kwa mawakili wa haki za binadamu 30 juu ya uhuru wa kujieleza na namna ya kuendesha mashauri ya uchaguzi na mashauri yenye maslahi ya umma.
Kwa hiyo wamepata mafunzo ya namna ya kufanya hizi election au kuendesha kesi za au mashauri yanayotokanayo na malalamiko kadhaa ya kiuchaguzi, na ni mwendelezo tu kwa sababu mafunzo haya yalikuwa yameanza na tumekuwa tukishirikiana kwa pamoja na Tanganyika Law Society kwa sababu Tanganyika Law Society ndio mlezi wa mawakili na kuhakikisha kwamba mawakili wanakuwa wanapata uzoefu kulingana na ile need au takwa lililo kwenye jamii. Jamii inaweza kawa ina takwa la mawakili la kazi ya kisheria, lakini wakati mwingine ikakosekana watu wenye utaalamu katika eneo. Kama nilivyosema toka juzi, tuna wataalamu wachache sana kwenye maeneo ya kesi za katiba, kesi za human rights, lakini kesi za mashauri ya kiuchaguzi.
Akizungumza wakati wa kufunga mafunzo hayo, Rais wa Chama cha Mawakili Tanganyika TLS Dr. Rugemeleza Nshala ameeleza kuwa utolewaji wa mafunzo hayo una tija kwa mawakili na yanawajengea uwezo ili waweze kuhudumia wateja wao kikamilifu katika mashauri ya uchaguzi.
Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, kutakuwa na kesi baada ya uchaguzi, kutakuwa na kesi nyingi za uchaguzi kama zitafunguliwa. Basi na sisi lazima kama mawakili tujiandae ili kwamba kesi hizo zinapofunguliwa ziweze kuendeshwa kwa namna inayotakikana, zisiishie tu katika kufukuzwa katika hatua za mwanzo, bali ziweze kuendeshwa mpaka zifikie mwisho, na mwisho wa siku mahakama iweze kutoa hukumu ya haki kwa kesi hizo zote. Sasa mafunzo haya yamekuwa ni ya msingi sana. Tunapenda kusema kwamba ni mwanzo. Tumefundisha mawakili hawa tulikuwa na 40, 30, lakini lengo ni kuwa kufikiwa na mafunzo kama watu mawakili 150. Tunategemea katika kanda mbalimbali. Haya tumefanyia Dar es Salaam, tunategemea vile vile kufanya katika kanda nyinginezo, kanda ya kaskazini, kanda ya magharibi, kanda ya kusini. Lengo ni kuweza kujenga uwezo kwa mawakili wetu. Hii ni kazi ambayo haiishi. Mwalimu Nyerere alikuwa anasema kazi hii haijesha au haiishi. Kwa hiyo ni kwamba tufanye nini? Tutaendelea.
Kwa upande wao, wakufunzi wa mafunzo hayo wameeleza kile ambacho wamekuwa wakifundisha katika mafunzo hayo ya siku 2.
Nikaitumia kuwaelezea kuhusu namna ya kufungua kesi kwenye Mahakama ya Afrika Mashariki. Hii ni mahakama ambayo mimi nimeitumikia na kama mwanzilishi kwanza ni mimi niliyeianzisha na nikaitumikia kwa miaka 13 kabla sijateuliwa kuwa jaji wa Mahakama Kuu Tanzania na baadaye kustaafu. Kwa hiyo rules nyingi nilishiriki kuziandika na baadaye zikarekebishwa mwaka jana. Kwa hiyo ni hali ya wanasheria kama wanataka kuitumia hiyo mahakama wajue ni kitu gani wafanye, wanatakiwa kufanya nini ili mashauri yao yaweze kusikilizwa na Mahakama ya Afrika Mashariki.
Cha msingi hasa tuliwapeleka washiriki katika kujua utaratibu ambao wanaweza wakautumia katika kwenda mahakamani ili kulinda hizo haki za kupiga kura. Na tumeangalia pamoja na changamoto ambazo zinajitokeza na kama mfumo wetu ulivyo. Mfumo wetu unaanzisha mahakama ya iko Mahakama Kuu ambayo ndio inashughulikia kesi za uchaguzi za wabunge, lakini vile vile Mahakama ya Hakimu Mkazi ndio inashughulikia mashauri yanayohusu uchaguzi wa madiwani. Na kama mnavyojua mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, na ikifika Oktoba katika uchaguzi wowote ule kunakuwa na matarajio kwamba kutatokea mapingamizi. Kwa hiyo washiriki hawa ambao ndio mawakili watawakilisha hawa wanaopinga na wale wanaotetea, na ni pande mbili. Na labda niseme tu kwamba kutetea haki ya kupiga kura ni jambo muhimu katika maendeleo ya nchi, kwa sababu ndipo wananchi wanapoweza kutekeleza haki yao ya msingi ya kushiriki katika utawala ama kwa kupitia wawakilishi au moja kwa moja.
Aidha, washiriki wa mafunzo hayo wameahidi kutendea kazi kile walichojifunza katika kuendesha mashauri yahusuyo masuala ya uchaguzi.
Na hii ni kushiriki, mimi ni mara yangu ya mwanzo, lakini katika mafunzo haya tumefaidika sana. Tumejifunza vitu vingi ambavyo kikawaida tulikuwa na sheria hatuvijui. Kwa mfano, kufungua kesi katika mashauri katika mahakama zetu za Tanzania kuhusiana na masuala ya uchaguzi na kufungua kesi katika mahakama za Afrika Mashariki.
Jinsi gani tunatakiwa tufanye ili tuwe wanasheria wazuri. Tunapokwenda kule tusiende na vitu kuvamia tu, tunakwenda kule tukiwa tuna taaluma zetu. Kwa hiyo tumefaidika sana katika mafunzo haya. Naamini tutayachukua na kuyafanyia kazi na kuyapeleka kunakohusika. Tutakuwa wawakilishi wazuri na mabalozi wazuri kule ambapo tunakwenda. Tutakwenda pia kutoa taaluma hizi kwa wanajamii kuhusiana na masuala haya.
Haya ni mazuri hasa ukizingatia kwa hali halisi ya sasa Tanzania. Tarehe 28 mwezi Oktoba mwaka huu tunafanya uchaguzi, na uchaguzi kama zilivyo shughuli nyingine za mashindano, lazima kuna kuwepo na malalamiko pamoja na kesi, na uzoefu unaonyesha hivyo. Kwa hiyo sisi kama mawakili tumekuja kupata uzoefu na kuji-update uelewa wetu pale tulipo, lakini kuongeza zaidi uelewa kwa ajili ya kuelekea kwenye uchaguzi. Ni kama ambavyo umeona majeshi ya polisi yanajipanga kuelekea uchaguzi, namna ya kukava usalama, ndivyo hata sisi kama watu wa kuhakikisha tunasimamia haki, tunajipanga kupata mafunzo kwa ajili ya kuwasaidia watu ambao watakuwepo kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi na matokeo yatakayokuja baadaye.
Kujifunza mambo mengi, lakini cha muhimu tumeweza kujifunza taratibu ya uendeshaji wa mashauri yanayohusu mambo ya uchaguzi. Alafu tumejifunza pia namna ya kuweza kuendesha mashauri kwenye mahakama ya Afrika Mashariki, na tumejifunza kuhusu uhuru na haki mbalimbali, ikiwepo haki ya kutoa maoni, haki ya kuweza kujumuika. Mambo yote tumeweza kujifunza kwa kina sana. Na kwa ujumla niseme hivi kwamba katika mafunzo ambayo yanahusu mambo ya uchaguzi yamekuja wakati ambao ni mwafaka, kwa sababu ni kipindi ambapo nchi yetu inaingia kwenye kipindi cha muhimu cha kwenda kupata viongozi ambao watatuongoza miaka 5 ijao, kuanzia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wabunge pamoja na madiwani. Sasa katika uchaguzi kama ilivyokuwa ada, kuna changamoto nyingi zinajitokeza, na kwa vyote vile tunategemea lazima itatokea kesi zitakuwepo nyingi. Kuna watu ambao wataridhika na chaguzi zinavyoenda, kwa hiyo inavyotokea lazima tuwe na watu ambao watakuwa na uwezo wa kuweza kuendesha mashauri kwa ufasaha. Kwa hiyo naamini mafunzo haya, sisi mawakili wote ambao tumeshiriki mafunzo haya, yametupa uwezo mkubwa sana wa kuweza kufungua mashauri, kuwasaidia wale ambao watakuwa na uhitaji huo na kuyaendesha kwa ufasaha mkubwa kabisa.
Mafunzo ya siku mbili tumejifunza mambo mbalimbali na mazuri. Kwanza tumefundishwa mambo ya kuwasaidia au kufungua kesi kwa ajili ya uchaguzi, ule utaratibu mzima wa kufuata ili yule mtu ambaye analalamikia labda hajaridhika na hatua fulani fulani kwenye uchaguzi aweze kupata haki yake. Kwa hiyo tumejifunza ule utaratibu wa procedures zote ambazo zinakuwepo kwenye mambo ya uchaguzi, na wote tunajua kabisa mwaka huu kwamba ni mwaka wa uchaguzi. Kwa hiyo kuna mtu mmoja anaweza akawa hajaridhika, kwa hiyo anaweza akafungua kesi dhidi ya mwenzake kwa ajili ya mambo ya uchaguzi. Lakini jambo lingine pia nililojifunza pia ni hizi jumuiya za kimataifa au International Courts au Tribunal ambazo unaweza ukafungua pia kesi ya mambo ya uchaguzi. Kwa hiyo tumejifunza hii ya East African, ya Afrika Mashariki, ambao mtu kama hajawa satisfied anaweza akapeleka pia shauri lake kule likasikilizwa, na lile shauri lake likisikilizwa kule basi akaweza kupata haki yake. Kwa hiyo.